Wa leo ambao utaongozwa na kaka Hassan Saudin kutoka Atlanta, Georgia. Jina langu ni Frank Minja, ni rais wa DICOTA na nawakaribisha sana kwenye mada hizi ambazo huwa tunaziendesha siku ya Jumamosi mida kama hii kwa masaa mawili kujaribu kudadavua mambo mawili matatu yanayohusiana aidha na diaspora wenyewe ama mambo yanayoendelea Tanzania. Mada ya leo itakuwa ni diaspora wana tija zaidi kwa Tanzania wakiwa ughaibuni au nyumbani, na mada hii ndugu yetu Hassan Saudin ataitambulisha na kutambulisha watoa mada, lakini tunajaribu kuangalia, maana kunakuwa na minong'ono mingi kuhusu diaspora, rudini nyumbani, rudini nyumbani kumenoga. Na kuna diaspora nyingine nasema kwa nini nirudi nyumbani wakati bado naweza nikatuma hela na misaada na utaalamu nyumbani na kadhalika. Kwa hiyo tunawatoa mada wetu pamoja na mratibu ambao wataingia kutuelezea mitazamo yao kuhusu mjadala huu, lakini pia nyie wasikilizaji na audience mna mchango muhimu sana katika kujaribu kuelimisha sisi wenyewe na kujaribu kuwasikiliza experience zenu na kadhalika. So huwa tunaendesha mjadala huu kwamba saa la kwanza linakuwa ni la watoa mada na mratibu, and then saa la pili linakuwa ni la audience, na tuna viongozi wa DICOTA wako hapa watatusaidia katika kuratibu watu wa kunyosha mikono, wa kuuliza maswali na kadhalika. Hizi linki ziko open, kwa hiyo unaweza ukashare na ndugu jamaa na marafiki aidha via WhatsApp ama social media ili mjadala uwe mtamu zaidi. Hivyo basi nisichelewe zaidi, nitakupasia kaka Hassan. Karibu sana kaka Hassan.
Asante sana, asante sana Dr. Minja. Ndugu washiriki, kama jinsi mlivyosikia kutoka kwa rais wa DICOTA Dr. Frank Minja kwamba mada yetu ya leo itakuwa ni mada ambayo inasema diaspora wanatija zaidi kwa Tanzania wakiwa ughaibuni au wakiwa nyumbani. Tunachozungumzia hapa ni hawa Watanzania ambao wamewahi kufanya makazi yao nje ya Tanzania kwa sababu moja ama nyingine, inaweza kuwa ni sababu ya kimasomo, kikazi ama sababu yoyote ile nyingine. Kwa hiyo hawa ndio walengo wenyewe, hawa ndio wana diaspora. Sasa katika hawa wana diaspora kuna wale ambao bado wanaendelea kuishi ughaibuni, yani nje ya mipaka ya Tanzania, na wapo wale ambao wamerudi Tanzania katika na wanafanya shughuli zao za kimaendeleo. Na kitu kimoja ambacho sote tunaweza tukakubaliana ni kwamba wote wanazo nafasi za kuchangia maendeleo na wote wanachangia maendeleo, lakini swali ambalo limejitokeza ni kwamba kati ya hawa ni wepi ambao wana tija zaidi ya kuchangia maendeleo ya Tanzania? Na washiriki wetu wakuu wa leo ni watatu. Wa kwanza ni Mama Beatrice Machangu, wa pili ni ndugu Ernest Mafulilo na mshiriki wa tatu ni Alois Asenga. Na utaratibu ambao tutaufanya ni kwamba nitawatambulisha washiriki wote wakuu watatu, alafu baada ya kuwatambulisha tutawapa nafasi mmoja baada ya mwingine aweze kutuelezea mtazamo wake kuhusiana na hii mada, na atakapokuwa amemaliza kutoa mtazamo wake, basi tutawapa washiriki wengine nafasi ya kuweza kumuuliza maswali. Nimeona ni bora tufanye hivyo, aweze kuulizwa maswali baada ya kuongea, badala ya kuwapa nafasi kwanza wazungumzaji wote alafu ndo tuingie katika maswali, ili maswali yatakapokuwa yanaulizwa bado yawe fresh katika kumbukumbu za watu na yale maswali yaweze kwenda moja kwa moja kwa yule mtu ambaye hilo swali linamhusu. Na baada ya washiriki wote kuongea, kutoa hoja zao na kujibu maswali, tutakuja kwa upande wa washiriki wengine, nao vile vile tutawapa nafasi ya kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hii mada. Je, wanaona ni kundi lipi la wanadiaspora ndio wana tija zaidi katika maendeleo ya Tanzania? Na wao vile vile watapata nafasi ya kuulizwa maswali na washiriki wengine ili waweze kutoa ufafanuzi, waweze kutetea zile hoja zao, alafu na mwisho kabisa tutafunga kipindi chetu. Sasa katika utambulisho, kwanza nianze na mimi mwenyewe. Mimi naitwa Hassan Saudin, naishi katika mji wa Atlanta, jimbo la Georgia, na ndio nitakuwa mratibu wa huu mjadala wa leo.
Miongoni mwa wachangiaji wakuu watatu kwa siku ya leo, leo tumepata mmoja wao ni Mama Beatrice Machangu ambaye yeye ni mwanataaluma, amewahi kufundisha katika chuo cha usimamizi wa fedha cha Dar es Salaam cha IFM kwa kipindi cha miaka takriban 15, na mwaka 1998 aliteuliwa na chuo cha Waldorf kwa ajili ya kuanzisha tawi la chuo hicho nchini Tanzania. Kwa hiyo alifanikiwa kuanzisha hilo tawi na baadaye chuo kikaamua kwamba hakitaki tena kuendelea na shughuli zake nchini Tanzania, na hicho chuo ambacho yeye alikuwa amekiasisi kikakabidhiwa kwa kanisa la Kilutheri Dayosisi ya Mashariki ili waweze kukiendeleza, na ikapelekea kuzaliwa kwa chuo cha Tumaini cha Dar es Salaam. Na mwaka 2006 wakati bado anafundisha IFM, aliteuliwa na Rais Kikwete kuwa mkuu wa wilaya. Amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Nzega na baadaye akaja kuwa mkuu wa wilaya ya Kasulu. Na vile vile amewahi kugombea ubunge viti maalumu, na katika kipindi ambacho alikuwa mbunge aliweza kujifunza na kuyaona mambo mengi kuhusiana na hali ya Tanzania, na moja kati ya mambo ambayo ameyaona ni changamoto mbalimbali ambazo vijana wa Kitanzania wanazipata, na ni changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikivuruga maisha yao, hasa vijana wengi ambao wameathirika na matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na pombe pamoja na tabia nyingine ambazo huwa zinarudisha nyuma vijana. Kwa hiyo katika kutatua changamoto hiyo, Mama Beatrice akaamua kuanzisha taasisi isiyo ya kiserikali, akaamua kuanzisha non-profit chuo ambacho kinatoa mafunzo kwa ajili ya vijana ambacho kinaitwa Marangu School of Tourism and Vocational Training. Hiki ni chuo ambacho kinatoa mafunzo katika sekta ya utalii na vile vile masuala ya ufundi. Na huyo ndiyo Mama Beatrice Machangu. Mama Beatrice, kama unaweza ukatoa mkono ama ukatupa thumbs up ili watazamaji waweze kukuona. Asante. Na mzungumzaji wetu namba 2, Ernest Makulilo. Huyu ni bwana mmoja maarufu sana kwa hapa Marekani, hasa kwa wale watu ambao wanafuatilia habari mbalimbali kwenye mitandao na watu ambao wanafuatilia majadiliano mbalimbali katika platform mbalimbali kama vile vikundi pamoja na YouTube channels. Bwana Makulilo yeye ni mkazi wa Missouri, ana shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu cha San Diego, California, na amesomea zaidi masomo ya Peace Studies and Conflict Resolution. Kwa hiyo ni mtaalamu wa masuala ya amani pamoja na masuala ya utatuzi wa migogoro, na kwa sasa anafanya kazi katika shirika lisilo la kiserikali lililopo Kansas, na yeye ni mkurugenzi wa shirika hilo kwa ajili ya masuala ya kanda ya Afrika, na vile vile ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa EBM Scholars, na yenyewe inajihusisha zaidi katika kuwasaidia watu kupata taarifa sahihi kwa ajili ya kuweza kupata ufadhili wa masomo nchini Marekani, na vile vile shirika lake linajihusisha na masuala ya uhamiaji. Ndugu Makulilo vile vile ni mwandishi wa vitabu, ameandika vitabu kama 11 hivi, na pia anazo YouTube channel zake mbili. Moja ni youtube.com/EBM Scholars na nyingine youtube.com/EBM Swahili. Kwa hiyo kama bado hujajiunga na hizo channel zake, basi nakushauri uziangalie kwenye YouTube na ikiwezekana uweze kusubscribe. Na katika hizo channel zake huwa anafanya mazungumzo na watu mbalimbali, kwa hiyo utafaidika katika kupata kusikia hoja na mitazamo ya watu mbalimbali ambao wanakuwa wageni wake katika hizo channel za YouTube. Bwana Makulilo, nadhani watu wanaweza kwa kuona hapo kwa kusoma jina, lakini ukiweza kuwapa mkono itakuwa ni vizuri zaidi. Asante sana. Na mshiriki wetu wa tatu kwa siku ya leo ni ndugu Alois Asenga. Ndugu Alois yeye ni mkazi wa Deerfield, jimbo la Massachusetts. Ni mjasiriamali na ni mwekezaji.
Yeye ni mjasiriamali katika sekta mbalimbali kama vile utalii pamoja na sekta ya vinywaji, na kwa sasa hivi amewekeza nguvu zake zaidi katika sekta ya vinywaji, na huko nyuma aliwahi kuwa wakala wa kinywaji cha Corona nchini Tanzania, na kwa sasa hivi yeye ni mwanzilishi wa kampuni ambayo inaitwa Hoop City Brewing Company, na yupo katika mchakato na yupo katika hatua za mwisho za kuanzisha vinywaji ambavyo dhamira yake ni kuvipa branding ya Kitanzania. Kwa hiyo yupo katika mchakato wa kuingiza katika soko la Kimarekani vinywaji ambavyo vinatengenezwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa ambavyo vinakubalika kimataifa, na vile vile kutokana na uzalendo wake anataka vipi vinywaji vyake majina ambayo yanaashiria asili ya Kitanzania. Ndugu Alois, naona tumuoni hapa katika video, lakini kama utaweza kufungua video itakuwa ni vizuri, lakini kama kuna changamoto yote then that's okay. Kwa hiyo huo ndio utambulisho wa haraka haraka wa wachangia mada wetu wakuu watatu kwa siku ya leo. Na kama nilivyosema, utaratibu ambao tutautumia ni kwamba tutampa kila mmoja nafasi ya kuongea, atatueleza mtazamo wake kuhusiana na hii mada ya je, wanadiaspora wakati gani wanakuwa na tija zaidi, wanapokuwa ndani ya nchi ama wanapokuwa nje ya nchi. Na atakapokuwa amemaliza kuongea, basi washiriki wengine tutawapa nafasi ya kuweza kumuuliza maswali kuhusiana na kile ambacho kimeongelewa. Na tukimaliza kuongea na kuwasikiliza wachangia mada wakuu watatu kwa siku ya leo, basi kila mmoja ambaye yuko hapa naye vile vile ataweza kupata nafasi ya kutoa na yeye mtazamo wake, na yeye vile vile atajibu maswali, na baada ya hapo ndio tutafunga kipindi chetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwa kuanza, napenda nimkaribishe Mama Beatrice Machangu ili aweze kutupa maoni yake kuhusiana na hii mada.